Katika juhudi za kukabiliana na changamoto ya uhaba wa chakula nchini, wito unatolewa kwa Wakenya kukumbatia kilimo hai, mbinu ya kilimo isiyotegemea kemikali za viwandani na inayolenga uzalishaji wa chakula salama na kuhifadhi mazingira. Mwaluse Meshak na taarifa hiyo.
Katika shule hii ya chekechea, wanafunzi wako kwenye makundi wakijifunza kupanda mimea kwa mwongozo wa walimu wao.
Fundisha watoto kilimo hai ni ili kwanza wakaweze ku take care ya mazingira. Pili ni ili wakaweze kuweza afya njema ya mchanga, afya njema ya walaji ambao wanakula hizi chakula zimetoka shambani, na jambo lingine ni afya njema ya hata mazingira yetu.
Ingawa kilimo hai kinasifiwa kwa kuchangia afya ya udongo, kutunza maji, wadau wanasema utekelezaji wake bado unakabiliwa na changamoto nyingi.
Kilimo hai organic. Hii ni mbinu ambayo wanaweza kutumia natural things ama vitu ambavyo tu viko katika our own environment ili wakaweze kukuza mimea.
Tofauti na kilimo cha kawaida, kilimo hai hakitumii kemikali za viwandani. Hii hufanya chakula kiwe salama zaidi, lakini pia huongeza gharama ya uzalishaji kwa wakulima wadogo.
Angalia rutuba ya mchanga tulio nao umedidimia, na hilo ni chanzo cha kufanya tusiwe na mavuno ambayo ni tele. Kwa hivyo kilimo hai organic inasaidia kurudisha rutuba katika mchanga.
Wadau wanasema wakulima wengi hawana maarifa ya kutosha kuhusu mbinu hizi, na masoko ya bidhaa hizi za kilimo hai bado ni finyu na hayana uhakika.
Mchanga. Tunapokuwa na rutuba njema ni kumaanisha tutakuwa na chakula cha kutosha, na pia tutakuwa na chakula si cha kutosha tu, bali ni chakula ambacho hakijatumia kemikali na ni chakula ambacho kitatusaidia sisi kama walaji tuwe na afya njema.
Wataalamu pia wanaonya kuwa bila msaada wa serikali na mafunzo ya mara kwa mara, wakulima wanaweza kukata tamaa kutokana na ukosefu wa vifaa, mbegu bora na mtaji ya kuendeleza kilimo hai.
You water your plant.
Hapa mtaalamu anaeleza kuwa kilimo hai kina uwezo wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini bila sera madhubuti na usaidizi wa kitaifa, mafanikio yake yatabaki kuwa ya watu wachache.
Unapoenda shambani usiwafukuze, hata kama watacheza na mchanga, kaa karibu nao uambie tunafanya hivi kwa nini.
Organic farming. So the kids are able to be exposed early in life. And this is the whole essence of training children.
Wito sasa umetolewa kwa wadau kuhakikisha kuwa shule zinapata rasilimali za kutosha za kuanza kuwafunza wanafunzi umuhimu wa kilimo hai.
It's not only academics, but life skills. They need to go together. So at the end of the day, you're able to produce independent, all-rounded children.
Like this,
Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.